Karibu sana, hii ni Perfect Bongo TV. Leo tena tumekutana na mtu mbadi mwenetu kabisa Medi Sam. Yupo hapa kwa ajili ya kupiga story na sisi juu ya yale yote ambayo yanaendelea huko mitandaoni. Bwana, ni aje mzee?
Bwana safi kabisa ndugu mwandishi.
Naona kama kawaida mambo yanasonga.
Mwenyezi Mungu anasaidia sana. Penye kusonga basi Mungu ananyoosha.
Sawa. Bila shaka ishu ambazo zinaendelea huko mtandaoni umepata nafasi ya kuziona. Lakini ningependa tuzungumzie kuhusiana na kile ambacho kimetokea kati ya wale mabinti wa chuo kuweza kumpiga mwenzao kwa sababu ya Mwijaku. Tukio hili kwanza umeliona na unaweza ukalizungumzia vipi? Kwanza kwa wale mabinti wale
Labda cha kuweza kusema tu kwamba ndugu wazazi, tunaona vitu vyote vinavyoendelea na tunashuhudia, na maanisha ndugu wazazi wote watoto wao ambao wamewapeleka pale chuo. Ehe, na wale ndugu wazazi ambao watoto wao ndo wale ambao waliona wanagombania bwana, alafu bwana yenyewe ni Mwijaku, alafu Mwijaku mwenyewe ni mume wa mtu. Sasa tukirudi kwa hao mabinti, hivi walichokifuata wao ni kusoma au kwenda kufuata peni shule? Unajua kuna watu ambao wanafuata peni, I mean mabinti wanafuata peni, na wengine ambao wanafuata kusoma. Sasa nyinyi ni watu, nyinyi wanawake, nyinyi mabinti, mnajua kabisa huyu bwana blaza, maana blaza upande wenu, maana mkisimama naye ni blaza, mnaweza kumuita hata faza vile vile. Nyinyi kwenu ndo mnaona heri kabisa kitu ambacho mnachokifanya, alafu na kurekodiana. Sasa ina maana hamjui kama yule ni mme wa mtu na kitu gani ambacho anachogombania kwa yule shehe, kwa sababu wewe wanakuita kichachari cha pembeni na wewe kichachari cha pembeni, nyinyi wote ni vichachari au vipi?
vichachari wanaitwa
Vichachari, vichachari tu. Wana nini vichachari? Wanashindwa kusoma, wanaweza kugombania peni au vichachari? Sasa nilitaka kujua ama kuwaambia kwamba sasa nyinyi vichachari mnavomgombania hiyo peni ya huyo jamaa, ina maana mjui kama mwanamke huyo na mwanamke wake na ana mke na huyo mke wake ana ndugu zake, na huyo mnaogombania peni yake ana ndugu zake ambao wanajua kwamba huyo jamaa amesaini mkataba juu ya yule mwanamke wake. Ina maana vitendo hivi vichachari ambavyo wanavyovifanya watakuja kuuana kwa sababu ya peni ambayo haina faida upande wao. Labda nikwambie kitu kimoja, yule jamaa ameoa, alafu kiviangalia hivi vichachari hivi ni vizuri kuliko mtu aliyemoa. Sasa hivi vichachari sasa sijajua vimenogewa nini ama vinataka nini kwa yule jamaa, kwa sababu wewe unajijua kichachari, wewe unajijua kichachari. Kuna maisha baada ya chuo, kuna maisha baada ya chuo. Unakuja unamteka mwenzio, unaenda unampiga, unamvuta nywele, unamng'oa. Haya, anakuwa kama jini sasa. Kwenye mwanamke anatoka anakuwa kama jini, maana vichachari vyenyewe vieleweki vya kawaida, hata wapenzi wangu hawapati. Ehe, umenielewa ndugu mwandishi?
mabinti wa kawaida sana,
Ni wa kawaida sana yani.
huwezi fananisha na pisi ya Mwijaku.
Hauwezi ukafananisha na pisi yangu ya kutoa Mama Mwenga. That is simple simple like that. Sasa ninachojiuliza, hawa wanafikia hatua ya kutaka kuuana kwa faida gani wanaoipata? Hivi ndugu mwandishi, wanashindwa kujiuliza kwamba wazazi wao wanawagharimikia kwa kila kitu. Kuna wengine usipangalia katika vile vichachari tufanya wana wazazi. Kuna ndugu tu wanachangishana kuuza mipunga, kuuza michele, kuuza unga ili mradi watu wapate kusoma. Sasa ndugu mwandishi, utakuta vichachari vinaacha kusoma, vinagombania peni. Watu wanauza michele, watu wanalala njaa, watu wanakula ugali mlenda ili mradi ndugu yao apate kusoma. Alafu unaona video kama hizo, unang'olewa wigi ama unafutwa nywele ama sura yako inafutwa makeup kwa ajili ya jasho, yani kwa ajili ya kugombania tu mwanamume. Alafu mwanamume wa mtu. Hivi jamani, nyie vichachari jiulizeni. Kwanza jiangalieni nyinyi, mke wake aliyemuona kumweka ndani, na wewe kichachari ambao mnataka kuuana kwa sababu ya peni ya watu, mnalingana? Nakwambia wewe ndugu mwandishi, unavyoangalia unalingana.
Hapo unazungumzia kwa wale mabinti. Sasa tuje kwa upande labda mfano wazazi, kwa sababu vitu ambavyo vinarekodiwa vinarushwa mtandaoni vinaishi, unajua wazazi labda wakiona, na wewe ukiwa kama brother unaweza ukaona wadogo zako nyumbani wengine wanasoma na nini, inaweza ikaleta picha gani?
Ah, picha mbovu. Yaani inakuja picha mbovu ambayo mtu wote mwenye akili ukiona kile kitu kwa moyo wa imani na moyo wa huruma anaweza kutoka machozi.
Kwa sababu ni kitu ambacho katika nchi ama dunia hii vikitokea ujue ndo ulimwengu upo mwisho. Unajua watu wameenda kusoma alafu wanamgombania mtu mzima, yule ni mtu mzima. Kwa hiyo ina maana wazazi ambao walokaa pembeni wanaoangalia, utakuta mzazi mtu yule ambaye wanamgombania ni sasa ndo rafiki yake ujue. Kwa ina maana mtoto anamgombania mzazi, ina maana wale sijui wanagombania kulelewa, sijui wanagombania kunyonyeshwa, sijui kubebwa mgongoni, hata sijui. Ina maana sisi tuliokaa pembeni kama ma brothers, ma sisters na ma fathers, ipo hivi, ni picha mbovu ambao wanawatengenezea wadogo zetu ambao watakuja kusoma baadaye. Wataona hichi ni kitu simple, hichi ni kitu chepesi, mbona ilitokea hivi, mbona ipo hivi? Sijui unajua hilo. Labda nikwambie kitu kimoja, familia nyingi za Kiswahili zinapenda kuharibika kwa sababu kitu kimoja. Labda nikwambie, mamangu mdogo mimi, mbona ikifika usiku anatoka naenda kufanya hivi, mbona anafanya hivi, mbona akivaa hivi na kwa hivi, na mimi ngoja nijaribu. Si unajua anafanya kutoka na ameona. Na siku zote mtoto anajifunza anapoona, mtoto anajifunza anaposikia. Sijui unanielewa ndugu yangu? Na sio mtoto tu, hata mtu mzima ambaye alichelewa kukua anajifunza kwa kuona na kusikia. Ina maana vitu kama hivi vinavyowekwa afu recorded, watu wanarekodiana alafu wanachukulia simple tu, wanapost. Sasa sijajua akili gani ambazo zinazowatuma mpaka wanafanya kitu kama hichi. Au ndo wale wanakwambia watu fudenge, au ndo wanakwambia mtu ukisoma sana mwisho wa siku unakuwa chizi. Mambo ya kichizi huwezi ukaona watu ambao hawasomi, watu sosoma kama sisi, vitu vya kipumbavu hivyo hatuvifanyi. Huwezi ukakuta wapumbavu, yani watu wasosoma hawafanyi upumbavu huo wa kiskuli skuli. Sasa mtu aliyesoma anafanya ni upumbavu, ni upumbavu huo, ni upumbavu. Hamna mtu wote ambaye ataweza kuuchekelea mwenye akili zake. Ni ujinga, kwa sababu tuna dada zetu, tuna wadogo zetu, wengine ndo wameingia, wengine ninavyokuambia mimi na ndugu yangu anasoma pale pale, alafu piskali mtoto wa dada yangu. Sasa ina maana vitu kama hivi vinavyoendelea vinavyotokea, ina maana wanatutisha. Mzee pale pale alichagua wawili pale pale, ni yake naye nini sasa kuua, kufanyaje watu wauane?
Yaani inaonekana alipita na mtu na shoga yake, mtu na rafiki yake.
Ash, hiyo ndo mbaya. Isitoshe hivi vichachari vinavutana mawigi na kuumizana kwa sababu gani? Unajua hakuna kitu kinachoumiza unajua kama mapenzi, alafu mapenzi hayajaribishwi. Alafu katika mapenzi kuna kitu kinaitwa wivu. Wivu huu ndo chanzo cha kumweka mbali unayempenda, na wivu huu ndo chanzo cha kumweka mbali awe rafiki, awe ndugu, awe jamaa. Sasa hapo mimi najiuliza machachari, baada ya kuona hivi vitu umeingia wivu, baada ya kuingia wivu linaingia beef, baada ya kuingia beef hapa kati inatokea vita, wenyewe wanaita war. Hawa wasomi kwa Kiingereza ndo vita. Ehe, ina maana hivi vita vikiingiliana hapa, muda wa kusoma hautakuwepo tena katika knowledge yao, utakopo muda wa vita. Alafu na kuna mitihani unajua, Sometimes katika vyuo unavyosomea lazima mtihani uwepo. Haimaanishi wewe unatembea na mwalimu, haimaanishi wewe una hela. Wenyewe wanamuita lecture, utajua wenyewe. Haimaanishi una, ina maana kwamba ukifaulishwa kwenye kazi za watu ndio utaenda kumtumbua mtu jipo, baada ya kumtumbua mtu jicho utaenda longi. Hey, siku hiyo umefaulishwa, umewekewa tiki tu bwana, ukafaulu. Mwisho wa siku mtu anaumwa jino, unaenda kufanya operation sikio, unakuwa umeenda long. Na watu wanaofanya hivyo ndio wamefaulishwa. Ina maana sawa, vichachari wanatuchanganya sisi. Ina maana kama wana mtindo huo ama kwa mando vita hivyo vinaendelea, wanachukuliana wawili watatu wanne, vita hivi vikiendelea watakuja watauana. Ndugu mtangazaji, wamemteka mwenzao. Katika kumteka, mnavyokuwa katika kundi, mnajua kila mtu ana akili yake. Oya bwana, mpiga chupa huyo. Unakumbuka ile video trend, mwingine anakuambia mimi nikija hapo 1 2 3 tu. Unaona?
Unakuomba maji.
Mimi nikija hapo 1 2 3 hakuna kwamba maji. Ina maana kwamba kwenye akili nyingi kila mtu ana akili yake. Mtu anaweza akakwambia wewe mpige chupa tu ya kichwa mpasue. Haya, mtoto wa kike umeenda kusoma, unarudi na kovu. Baadaye tayari maisha yameenda mbele, mwanao anakuuliza mama, hiyo alama ya nini? Utamwambiaje? Bwana, nilikuwa nagombania mchumba, alafu mchumba yenyewe alikuwa mtu fudenge. Yote ndo amenikuta haya, bonge la kovu mtoto wa kike. Haya, umekung'oa wigi kama amevutana ngozi, nywele za ubongo zimetoka, kuna kusoma, kunaanza kuuguza malazi hapo. Hayo malazi ndugu yangu, kwa sababu wewe umepelekwa shule. Jaribu kusoma. Ehe, baada ya kusoma kile ulichokisomea, jaribu kukiwekea usawa. Baada ya kukiwekea usawa, fanya maisha yako, tafuta anayekupenda ama unayempenda. Alafu nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji. Yaani ipo hivi, wale vichachari walikuwa wanamgombania yule jamaa, wana maboyo wao.
Sasa maboyo wao wanajichukuliaje kama vile?
Wakiona video kwamba demu wangu anamgombania Mwijaku.
Just imagine ndo kama wewe mshikaji wangu ndo unaona kama vile kichachali changu kinamgombania Mwija, kichachali changu namgombania Mwija. Una mke una jini hapo? Nawaambia nyinyi sasa, mliona vichachali vyenu vinamgombania Mwijaku, mna majini hamna wanawake. Tafuteni wanawake wa kuanza nao maisha, ila kama kwa ajili ya kufanya playback, anamaanisha kwa ajili ya kuchezeana, arukeni nao vichachali, ila kama kujenga maisha, ili mradi alee watoto, familia, ndugu, jamaa na marafiki, asije akawaambukiza akawa na akili kama zao, akifika chuo kugombania mabwana. Nyewe uweni kama mnataka kuwa oweni au vichachali, ila kama mna akili na busara, basi wakuoa nyinyi bado hawa wachezeeni tu, kwa sababu akili hawana. Si wameenda kusoma, wanagombania peni. Ina maana bora aje mtaani tu wazigombania peni, waache kusoma, wanapoteza muda tu kwenye watu wengine nafasi zao pale. Huo ni upumbavu. Uweze ukafanya vitu vya kipuzi kama hivyo. Ina maana kama mimi ndo mzazi wa wale vitoto vinavyo vile vichachali, hata kimoja wapo, basi shule angeipata.